Baada ya penzi la Rayvanny na Paula kuvunjika, wengi sana walikuwa na maswali vichwani mwao na kutaka kujua je, nani tatizo, kwa sababu tulikuwa tunaona namna ambavyo wanapendana wawili hawa na hata kuachana kwao wengi sana wakutarajia kama ingekuwa hivyo ghafla sana. Japokuwa mara nyingi sana watu wanasemaga ukiona unagombana na mpenzi wako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, basi mkija kukorofishana tena kurudiana inakuwa ni kitu kigumu kweli kweli. Hapo ni lazima tu kila mmoja achukue 50 zao. Na ni kama mara tatu ama mara mbili tulikuwa tunashuhudia ugomvi kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Japokuwa hatujui nini hasa kitu kinachowagombanisha, lakini tulikuwa tunaiona mara Harmonize, I mean mara Paula amemunfollow, mara amefuta posti za Rayvanny, mara nini. Wengine walikuwa wanahisi kwamba Rayvanny ndio tatizo, kwa sababu story tu za kuhusu Faima na Rayvanny zikizidi mtandaoni ndio tunaona makasiriko yanaanza kwa binti Paula, sijui ndio wivu ama nini. Maana moja kati ya tabia ama ya kitu ambacho kinamsumbua sana Paula ni wivu. And of course wivu kila mtu anao, hata unayenisikiliza najua una wivu, lakini tu ndo vile huwa vinatofautiana uzito. Lakini wivu kwa mtu unayempenda, jamani, upogo tu. Ambaye ana wivu kwa mpenzi wake inabidi tumfanyie check up tujue ana tatizo gani zaidi. Kwa hiyo mambo yakawa mengi, na mpaka leo hii naamini kuna watu ambao hawaelewelewi kwamba sababu ni nini. And of course mara nyingi sana mahusiano yanapovunjikaga, moja ya sababu kubwa ambayo inasababishaga, unafahamu, ni usaliti, yani zile kuchiti chiti na nini. Issue za familia ama sababu nyingine huwa ni kwa asilimia chache sana, lakini usaliti ndio ambao unasababisha kuvunjika kwa mapenzi ama mahusiano mengi sana, ikiwemo na ndoa, kuchepuka chepuka na kadhalika. Kwa wengi walikuwa wanafikiria hiko kitu hiko, yani hiko kitu, na wengine wakawa wanapeleka mashambulizi kwa Rayvanny kwamba pengine alikuwa anamchiti Paula ama alirudiana na Faima ama ni nini. Yani kuna wengine walikuwa wanawaza hiko, kwa wengine walikuwa wanawaza kwamba Rayvanny ndo ameamua kuondoka mara tu baada ya kuona Paula anataka kurudisha mapenzi kwa Harmonize. Sio mapenzi yale mapenzi, hapana. Yani kumkubali kuwa baba. Kwa ni jambo ambalo Rayvanny likamuondosha kabisa, kwa sababu kwa vyovyote vile asingeweza kukubali kuwa mkwe, yani Harmonize aje kuwa mkwe wake end of the day ni jambo ambalo kwake ameshindwa kabisa kuliafiki, na ndio tukaona vile kila mmoja amechukua 50 zake na mambo mengine kama hayo. Sasa leo hii siri imefichuka jamani, tumejuzwa ama Paula mwenyewe amekiri kwamba yeye si mwaminifu kwenye hiyo sekta hiyo, yani kwamba yeye si mtulivu kabisa, ni sio mkweli when it comes to the relationship. Anapokuwa na mtu basi si mtu wa kutulia ama sio mtu mwenye mapenzi ya kweli. Je, hili lina ukweli kweli? Jamani, mambo hayo. Ni mwenyewe Paula ndiye ambaye ameposti kupitia kwenye Insta story yake. Kuna kitu ambacho amekiposti. Kuna huyu ambaye ni rafiki yake anaitwa Naina, aliweza kuposti majina ya wanawake 30 ambao ni wanawake wasio na mapenzi ya kweli, huku jina la 14 likiwa ni la Paula. Na Paula akachukua hiyo posti akaiposti kwake. Sasa kitendo cha kuposti ni kwamba ameafiki kwamba kweli na mimi niko hivyo, kwa sababu kitu kama hiki si kila kitu najua cha kuposti. Kila ambacho mtu anareposti jua kwamba kimemgusa, ameappreciate. Na bora hata angeandika kwamba yeye uongo jamani, siko hivyo. Yeye ameposti tu vile vile, alafu akafanya nini? Akaacha. Yani kaposti alafu akaandika tu ile caption the real Paula Kajala pale, alafu kikaikwa kiemoji cha heart broken na kiemoji cha kucheka. Kwa huenda hii ndio sababu ambayo wanaume wanakuwa hawatulii na Paula. Yeye hana mapenzi ya kweli. Ni mtu ambaye anakuja for the reason, na anakuja pale kwa hivyo, then anaondoka zake muda ukifika, ama ikigundulika amezingua anasepa. Kwa hiyo hapa inatengenezea watu wazidi kuamini kwamba huenda ni kweli alikuwa na love affair na baba yake Harmonize, japokuwa kwenye ile story tulijuzwa kwamba Harmonize ndo anayemtaka huyu binti, ama pengine huyu binti si mtu ambaye hutulia kwenye mahusiano, na pengine ndio sababu iliyosababisha Rayvanny aweze kuondoka. Na nilisikiaga hizo tetesi kwamba anasema Rayvanny ni mtu ambaye, yani Paula ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu ambaye pesa mbele, ni mtu ambaye hivyo. Kwa hiyo Rayvanny akaona hapa hapana, sitapaweza. Mwanamke ameweka pesa kipaumbele, alafu kuna maisha mengine jamani tunatakiwa tuyajenge, inakuwaje hapa? Kwa akaamua kujiondokea zake. Na kile ambacho kilikuwa kinasemwa kwamba Rayvanny ndiye anayemsomesha Paula, Huenda ni kweli kwa sababu Paula wenzake wamesharudi shule, yeye bado yuko mtaani huku, yuko dukani. Mtoto wa Manara amerudi chuo. Sasa hii shule imemshinda ama ni vipi? Kwa pengine ada ile Rayvanny amekacha. Kwa sasa hivi Harmonize anajipanga kivingine kumrudisha shule, sasa yeye sasa akiwa ndio mlipaji wa ada. Mambo hayo jamani. Ama ni kweli Paula alienda tu kutuzugisha zugisha kama vile Mange alivyosema kwamba hakwenda chuo, alienda tu kuigaiga ili watu wasione kwamba yeye ni kilaza, wajue kwamba naye ana akili za chuo, ameenda kama ambavyo Sonia alienda kule Ukraine kwa ajili ya masomo yake. Sasa hii posti inasemaje hapa? Hii posti imeandikwa majina ya wadada 30 ambao hawana mapenzi ya kweli. Kichwa cha habari kiliandikwa majina ya wanawake wasio na mapenzi ya kweli, akianza Rosemary, Gladys, Sia, Lilian, Jamila, Vanessa, Hadija, Loveness, Karen, Rukia, Judith, Tina, Salha. 14 ni Paula. Kwa Paula mara tu baada ya kujiona pale akaweza kushare hii kitu, ni kama sasa kitendo cha kushare kama nilivyokuambia ni kwamba umekubaliana nacho ama umekielewa. Kwa hiyo huenda hii ndio sababu ya Rayvanny kuondoka kwa Paula, kwa sababu aligundua kwamba si mtu ambaye ana mapenzi ya kweli. Mimi najitahidi kweli kwake, lakini yeye ni mtu ambaye yani mguu mmoja huku, mguu mmoja huku. Yani tayari ni mtu ambaye hawezi akatulia na mimi kwa maisha. Kwa wale ambao walikuwa wakifikiria kwamba Rayvanny ndo amezingua, la hasha. Paula hapa anajaribu kukiri mwenyewe kwamba yeye ni mtu ambaye hana mapenzi ya kweli, hana msimamo katika mahusiano. Huenda anajiona bado ni mtoto mdogo, umri wa miaka 20, unakuwaje na mahusiano na mtu ya kudumu miaka mitano mingapi huko? Pengine anaona bado mpaka atakapofikisha miaka 26 ama 25 ndo anaanza kutafuta mwanaume sasa yule ambaye atakuwa mume, ila huku kwengine huko ngoja tu atembee na hao masponsa. Kwa hiyo huenda ndo akili yake hiyo. Sababu miaka 20 watu walimwambia mbona umewahi kuingia huko? Sasa kumbe alikuwa na ajenda zake kwamba mimi naingia, lakini usitegemee kwamba huyu nilikuwa naye ndo nitakayeolewa naye, usitegemee kwamba huyu nilikuwa naye ndo nitatoboa naye maisha daima. Hapana, yani huku ninapita tu na lazima nipite na wale watu ambao wana pesa ili maisha yangu mimi yanyooke. Jamani, huyo ni Paula. Ukiachana na kunyali, ukiachana na kudeka, ukiachana na wivu, kuna hiki kitu ambacho kingine ni sifa ya Paula kwamba si mtu mwenye mapenzi ya kweli. Hapo ulikuwa unajiuliza kwamba sababu ni nini, ni yeye sasa. Maana siku zote unaambiwa kwamba shida sio kuachana, shida yani wewe yani umeachana na mtu mara ngapi, na je huyo uliachana naye na historia za kuachana na wengine kama alivyoachana na wewe? Yani kuna namna fulani, ndio maana watu wengi sana wanamwambiaga hata yule Esma Platnumz kwamba shida ni wewe. Haiwezekani wanaume wote hao wewe uachane nao, huenda wewe ndio tatizo. Even Haji Manara tunamwambia wewe mwanaume ndio tatizo. Haiwezekani wanawake wote hao wanne waondoke. Kwa nini? Huenda wewe ndio tatizo. Kwa hiyo hapa Paula huenda kwake ndo likawa tatizo, na ndio maana anakuja huyu anaondoka, japokuwa hatujajua mahusiano yake haya yale yaliyopita kabla ya Rayvanny alikuwa na nani, lakini baada ya Rayvanny nasadikika kwamba tayari ameshapita na wanaume wawili hapo kati. Kuna mmoja yule alikuwepo, kuna huyu sasa hivi ambaye tunaambiwa ni Jux, hatuelewi kama ndio huyu anayempa zawadi ama ni nani, lakini alivyotoka Rayvanny kuna kama wawili hivi ambao wamepita. Sasa ni kipindi kifupi, na ndio maana alivyokuwa na posti zile zawadi nini, watu wakamwambia Paula, mbona ni muda mfupi sana umeachana na Rayvanny alafu muda mfupi huo unatuambia kwamba upo kwenye mahusiano. Wewe ulikuwa unampenda kweli wewe Mnyakyusa wetu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo vinaonekana. Kwa hiyo ni hivyo, Paula hana mapenzi ya kweli, yupo kwenye listi ya wasichana ambao hawana kabisa mapenzi ya kweli. Sasa sijui na wewe upo kwenye hii listi, maana ni listi ambayo imenyooka karibia majina yote ya watoto wa kike yameingia hapa. Jamani, kasoro rangu tu langu mimi sijaliona hapa, mimi Mary sijaliona hapa, sijaliona, nimetazama kweli kweli hapa, langu halipo. Je, wewe lako lipo? Tazama hapo vizuri alafu utanijibu. Lakini kwa habari nyingine zaidi, usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kutana notification bell. Mary Joseph nikutakia.